Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na wakati wote kwenye hii channel huwa nakuletea content inayohusiana na masuala ya maisha, maendeleo pamoja na mafanikio. Tunapeana mbinu mbalimbali za namna ya kuweza kuishi maisha yetu kwa ubora zaidi na kupata mafanikio pale ambapo kunakuwa kuna fursa ambayo imejitokeza. Pia tuna share ili tuweze kuzifanyia kazi na kuweza kuboresha maisha yetu. Ninakushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Naamini video hii itakukuta ukiwa uko salama. Nakushukuru wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena, asante sana kwa support. Nakushukuru pia wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuiona hii channel, karibu sana. Naomba ufanye consideration ya kusubscribe kwenye channel ili kila ninaposhare videos basi uweze kuwa kwenye nafasi ya kuweza kuzipata na tuendelee kujifunza kwa pamoja. Bila kupoteza wasaa, naomba niende moja kwa moja kuzungumzia kile ambacho nimeandaa kukizungumza kwa siku ya leo. Mimi leo nataka nizungumzie kwamba hakuna umuhimu wa kufanyiana hila katika maisha, hasa katika maisha ya utafutaji na maisha yote kwa ujumla. Hakuna haja ya kufanyiana hila kwenye masuala ya utafutaji. Kwenye maisha ya kila siku bwana, kuna watu ambao wakati mwingine wanaamini kwamba bila ya kumzuia mwenzake kuweza kupata mafanikio, yeye hana nafasi ya kuweza kufanikiwa. Yaani yeye kazi yake ni kuhakikisha anazuia, akiona tu kwamba kuna mtu ambaye ana dalili ya kuweza kupata mafanikio, aidha iwe labda ni ofisini ama iwe ni kwenye biashara. Wakati mwingine vitu hivi vinafanywa hata na ndugu zetu au marafiki zetu wa karibu. Mtu anakufanyia hila ya kuhakikisha kwamba kwenye lile jambo, kama alikuwa ana nafasi ya kukusemea vizuri ili wewe ukafanikisha jambo lako fulani, basi atakusemea vibaya ili usiweze kufanikiwa. Lakini undani wake anakuwa anaamini kwamba yani ukifanikiwa yeye, pengine yeye anajipunguzia nafasi ya kuweza kufanikiwa, kitu ambacho sio kweli. Na nitawapa mifano kadiri ninavyoendelea kuzungumza ili tuweze kuelewa. Swala la kufanyiana hila ni jambo ambalo sio zuri. Swala la kufanyiana fitna ni jambo ambalo sio zuri, kwa sababu kwanza we mwenyewe unajizibia baraka zako wewe. Pale unapokuwa kwenye nafasi ya kumsemea mtu vizuri, msemee mtu vizuri. Pale unapokuwa kwenye nafasi umeombwa opinion, umeombwa mawazo yako kwamba tunafikiri fulani anaweza kafanya hii kazi, tunafikiri fulani tunaweza tukampa hii tenda. Wewe kwa sababu ni mtu wake wa karibu, je, unaonaje? Unakuta mtu anaongea vitu ambavyo anajua kabisa kwenye nafsi yake kwamba kila alichoulizwa yule mtu yuko vizuri na ana uwezo wa kudeliver kulingana na kile kinachohitajika, lakini unakuta anasema kinyume kabisa, ili mradi tu kwamba moyo wake na nafsi yake haitamani kuona mwenzake akiwa amepiga hatua, kitu ambacho ni kitu cha kusikitisha. Na kwa bahati mbaya ndani ya jamii yetu tuna watu ambao wa namna hii walio wengi zaidi kuliko wale ambao ni wema na ambao wanatutakia mema katika maisha yetu. So unaweza mtu ukawa unamconsider kwamba huyu ni rafiki yangu, lakini mwisho wa siku undani wake ni adui yako kuliko hata yule adui yako unayemfikiria. Kwa hiyo swala la kuwa na hila, jamani, sio swala zuri. Kwanza hata wale tunaoamini Mwenyezi Mungu halimpendezi Mungu. Ila ambacho kikubwa natamani mtu ambaye anakuwa kwenye nafsi yake amegubikwa na hali ya namna hii ya kutaka kuona wengine hawafanikiwi au kutaka kuwashusha watu wengine. Kuna watu wengine hata makazini, yani yeye anaamini kwamba mwenzake akianza kuonyesha uwezo kwenye kitu fulani, kwenye kazi, atapigana kufa na kupona kuhakikisha anamchafua yule mtu, au anapigana kufa na kupona kuhakikisha kwamba yule mtu hapati nafasi ya kuonyesha uwezo wake kikamilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshamuona kwamba huyu anaenda kupata mafanikio, nikimwachia huyu anaenda kupata nafasi fulani, nikimwachia huyu anaenda kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo mimi nini cha kufanya? Ni kupambana naye kuhakikisha kwamba ninamshusha kadiri iwezekanavyo.
Yaani kama ni kumsemea vibaya, nimsemee vibaya kwa kila mtu. Kama ni kumnyima fursa ambazo zinaweza zikaonyesha uwezo wake wa kikazi, nimnyime fursa ya kuonyesha uwezo wake wa kikazi. Kama ni kumchafulia hata kwa kumzushia vitu vya uongo, basi nifanye hivyo. Unakuta mtu yuko bize katika kumharibia mwenzake kuliko hata alivyo bize katika kufanya kazi yake na kutekeleza majukumu yake, ili na yeye aweze kuonyesha uwezo alionao katika lile jukumu alilopewa. Kwa hiyo hii tunaita ni roho ya hila, ni roho mbaya. Yaani mimi ndugu zangu nataka niwafahamishe kupitia video hii. Kila mmoja anayo nafasi ya kuweza kupata mafanikio katika dunia hii. Anayo nafasi. Yaani hii dunia ni pana sana, inaweza kuakomodate mafanikio ya watu wote. Kama ambavyo tunaona nyota angani. Kule angani tunavyoziona nyota, hatujawahi kuona hata siku moja kwamba zimegongana ama zimejaa sana kiasi kwamba nyota zingine haziwezi kupata nafasi ya kuweza kuonekana. Kama nyota zilivyo angani zimetawanyika, nyingine inaonekania hapa inawaka, nyingine inaonekania pale inawaka, kila moja kwa namna yake. Kuna nyingine zinawaka sana, kuna nyingine zimefifia kidogo, kuna nyingine ni kubwa zaidi, kuna nyingine ni ndogo kiasi au ni za wastani, lakini zote zinawaka na zote zinaonekana. Hivyo hivyo katika maisha yetu tunatakiwa tujue kila mmoja anayo nafasi na fursa ya kuweza kufanikiwa. Huhitaji kumharibia mwenzako, huhitaji kumzibia mwenzako, huhitaji kumzushia mabaya mwenzako ili kumfunika yeye na wewe ndio uweze kupata fursa ya kuweza kuonekana. Katika maofisi mambo haya yapo mengi yanajitokeza. Mtu anazusha uadui mkubwa na mwenzake kwa sababu tu ameona ana potential, kwa sababu tu ameona ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo anapambana naye katika kuhakikisha anamshusha. Lakini vivyo hivyo hata katika biashara. Biashara ziko na ushindani. Ziko na ushindani. Lakini unakuta kuna mwingine yuko radhi hata aende akachukue product ya mwenzie, kwa mfano watu ambao wanatengeneza products, achukue product ya mwenzie aende akaitie kimiminika ambacho sicho, halafu ndo akaipeleka huko madukani, mwisho wa siku kumchafulia yule mwenzake soko asiweze kuuza. Sasa ili tuweze kuelewana vizuri, mimi naomba kuuliza swali. Kwa mtu ambaye ni mfanyakazi, unamfanyia mwenzio ubaya, unamfanyia fitna. Je, wewe ukipewa nafasi, ya kusema kwamba sasa fanya kazi zote kwa nafasi zote, utaweza? Yaani kama kuanzia mhudumu, mfagizi, afisa ndo wewe huyo huyo, CEO ndo wewe huyo, mkurugenzi ndo wewe huyo huyo, sijui nani, vyeo vyote na nafasi zote, basi tunakuachia wewe, fanya vyote. Je, itawezekana? Jibu ni hapana. Kwa hivyo kila mmoja ana nafasi yake. Kila mmoja iko njia ambayo Mwenyezi Mungu amempangia kuweza kupita na kufikia katika hatima yake. Kama unamuona mwenzako leo amenyanyuka, ameonekana, amepata nafasi, piga makofi, mshangilie, mfurahie. Wakati ukisubiri na wewe nafasi yako itakapofika, huku ukiendelea kuonyesha jitihada na kuzidi kujiboresha katika kile unachokifanya, kwa sababu unajua kabisa na wewe umeshakuwa bora. Ni jambo la wakati tu, na wewe utapata nafasi yako, na wewe utainuka, na wewe Mungu wakati aliyokupangia utafika, na utaweza kufika katika kile unachokitamani. Ni sawasawa na katika swala la kuolewa au kuoa. Ulishai kuona kwamba dunia nzima watu wameoa kwa siku moja? Jibu ni hapana. Ulishai kuona kwamba watu wameolewa wote dunia nzima, wanawake wameolewa kwa siku moja? Jibu ni hapana. Hata kama iwe wote umri wao ni sawa, hata kama iwe wote walizaliwa siku moja, hata kama iwe wote walisoma shule moja, lakini kila mmoja atapata kazi kwa wakati wake, kwa jitihada zake na kwa namna ambavyo Mungu amempangia. Ataolewa au ataoa kwa wakati wake na kwa jitihada zake, kwa kadiri Mungu alivyompangia. Excuse me. Kwa maana hiyo sasa, Kila mmoja na ratiba yake ya maisha. Usilazimishe kwamba wewe tu ndio unatakiwa upate, wewe tu ndio unatakiwa uthaminiwe, wewe tu ndio unatakiwa uonekane. Wewe kazi yako ni kukanyaga wenzako ili wewe ndio uweze kupanda ile. Yaani unawatumia wenzako kama daraja, unawatumia wenzako kama ngazi ya kukufanya wewe uweze kupanda. Haijalishi unawaachia matope, haijalishi unawaachia maumivu kiasi gani, wewe ni kukanyaga tu ili mradi kwamba wewe upande. Hiyo inakuwa sio sawa. Kwanza unajizibia baraka zako. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akakunyima kwa kutokana na kuona roho yako sio nzuri, haitaki mafanikio ya wengine, najiangalia yenyewe tu. Kwa hiyo ni muhimu tuzingatie swala la kuruhusu kufurahia mafanikio ya wengine, huku na sisi tukisubiri wakati wetu na baraka zetu kuweza kufika. Hiyo nimetolea mfano kwa upande wa wafanyakazi, lakini kwa upande nimetolea pia na mfano kwa upande wa wafanyabiashara. Sasa nitoe pia mfano zaidi kwenye upande wa wafanyabiashara. Ukiambiwa sasa wewe kwa mfano ni mtengenezaji wa bidhaa ya aina fulani, labda tuseme sabuni ya maji ama sabuni ya unga, ukaambiwa sasa hebu supply, si unataka yani kwamba ni wewe tu ndio unaona kwamba unafaa, hebu supply sabuni za maji kwa Tanzania nzima, wao wanakutegemea wewe tu. Utaweza? Hapo hapo ulipo sasa hivi. So useme subiri sasa niagize mashine nianzishe kiwanda kikubwa. Hapo hapo ulipo anza sasa kusupply kwa watu wote, maana wewe unaona kwamba wewe peke yako ndio unafaa, wengine hawafai. Jibu ni kwamba utashindwa. Kama ni msusi, utaweza kusuka kichwa kimoja kwa wakati, hata kama wewe ni msusi mzuri bora kiasi gani. Huwezi ukaisuka Tanzania nzima hata ukiachiwa wewe kama msusi. Sisi tunaelewana wapendwa wangu? Huwezi ukaisuka Tanzania nzima. Huyu kaja kila una watu labda tuseme 100 kwa siku, kila mmoja anataka kusukwa. Hata kama ziwe ni nywele simple kiasi gani, bado masaa hayatokutosha. Kwa hiyo kwa maana hiyo, uko mgawanyo wa riziki kwa kila mmoja. Kwa hiyo usiogope unapoona mwingine anaonyesha uwezo. Unapoweza kumsapoti, msapoti. Kama upo ushindani wa kawaida wa kibiashara au wa kikazi, ufanyike ushindani kwa mujibu wa taratibu za kikazi ama za kibiashara. Lakini sio kufanyiana hila mpaka za kutendeana mambo magumu na mabaya na mazito, ili mradi fulani asifanikiwe, ili mradi mimi sitaki kumuona fulani akiinuka, ili mradi mimi sitaki kuona fulani na yeye anasogea, nataka nimuone akiwa chini tu. Kama ni kufanikiwa, nifanikiwe mimi peke yangu. Ni kitu ambacho hakifai, kitakuzibia baraka zako ambazo hata Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga akubariki, ataona hapana, huyu mtu hafai kubarikiwa kwa sababu hana nia njema pia dhidi ya wengine. Naamini tumejifunza kitu kizuri. Tuamini tu kwamba kila mmoja ana nafasi yake, ana wakati wake, kwa jitihada zake na kwa baraka za Mwenyezi Mungu, naye ataweza kufanikiwa, ataweza kuonekana, ataweza kufikia malengo, ataweza kufika pale anapotamani kufika. Kufikia hapo nawashukuru sana. Naomba ulike hii video, share na watu wengine, na tuweze kuongezeka wengi zaidi kwenye hii channel yetu, kuendelea kujifunza mambo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye.